Wakati suala la Tanasha Donna kuweza kuwa nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava zaidi ya siku tatu likiwa liliweza kutrend sana na pia vile vile kuweza kuzungumziwa, hivi sasa tunavyozungumza naweza nikasema upepo huenda ukawa ulikuwa unazima hivi baada ya Tanasha kuweza kuondoka. Lakini kubwa kuliko ni kwamba kuna picha ambazo zimeanza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonesha Tanasha akiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava chumbani kitandani. Jamani, haya mambo kiukweli naweza nikasema wakati mwingine anahitaji uvumilivu kweli kweli, kwa sababu kama una moyo mdogo basi unaweza ukajikuta unakutwa huko ukiwa umezimia. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, huku taarifa nyingi zikiwa zinadai kwamba Zuchu hivi sasa ameweza kurudi nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava na kuweza kuendelea na mambo yake mengine kama ambavyo tunatambua hawa watu ni wapenzi. Lakini kubwa kuliko ni kwamba inadaiwa bibie Tanasha ndiye aliyeweza kuziposti picha hizo kwa namna moja ama nyingine, na hili linaweza likawa ni jibu au pigo kwenda kwa Zuchu ambaye anaamini kabisa kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ni mtu wake na hivyo wanatarajia kuweza kufunga ndoa. Sasa sijajua nini haswa lengo la mrembo huyo, lakini watu wengi wanakwambia Zuchu yeye anatakiwa kuweza kufocus zaidi na kile ambacho anaambiwa na mpenzi wake nguli wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu akisikiliza ya watu mitandaoni basi yatamshinda. Kwa hivyo mimi naamini kabisa haya mambo yanakwenda kiutaalamu zaidi, lakini pia vile vile watu wengi wanazungumzia jambo hili kwamba ni ishu kubwa ambayo Simba yeye ndiye aliyeweza kusababisha haya yote. Lakini jamani, naweza nikawakumbusha tu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha ni wazazi hawa. Kwa hivyo jambo linapokuja Tanasha kuweza kumleta mtoto wake, basi watu wasiweze kufikiria tofauti au kufikiria vibaya. Itambulike kwamba kuna mambo mengi sana ambayo wazazi wanapaswa kuzungumza, lakini kubwa watu wanadai kwamba kwa nini waliamua kuweza kufanyia pale pale nyumbani kwa Diamond, kwa nini wasingeweza kutafuta sehemu nyingine, na kwa nini Tanasha aliweza kufikia pale na kuweza kuwa na muda mrefu kidogo. Lakini niwakumbushe tu hata bibie Zari the Boss Lady anapokuja basi mambo huwa hivyo hivyo, lakini sijawahi kusikia kelele nyingi kama hivi. Lakini huenda labda kwa sababu Tanasha familia kwa maana ya mama mkwe pamoja na wifi yake hawamuhitaji na wamemkasirikia, na ndio maana watu wanazungumzia hili kwa upana zaidi, kwa sababu Esma alikataa kabisa na kuweza kuonesha kwa namna moja ama nyingine msimamo wake na kuweza kumwagia sifa wifi yake Zuchu hadharani pasipo kuogopa jambo lolote lile. Kwa hivyo naweza nikasema mambo ni mengi, muda ni mchache, tunaendelea kukusogezea taarifa zote pale tu ambapo zinakuwa zimetufikia. Kwa hivyo issue ya Tanasha na Diamond inawezekana, sijajua wataalamu watalizungumziaje jambo hili, lakini hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Nini maoni yako? Drop comment yako. Hii ni Matukio Online TV, baki nasi, asante sana.